BMG pamoja daima.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Nabii Deo Njeni tena wa Revival LGM, Huduma ya Utukufu wa Mwisho hapa Mwanza Igoma Shamaliwa. Mungu amesema na mimi vitu vya ajabu sana. Mara ya kwanza na mimi nilikuwa kati ya wapumbavu watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanasherehekea Valentine, sikujua siri iliyopo katika hili swala. Biblia inasema mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa kuna ujumbe wa kinabii Mungu amenipa, akaniambia waonya watu kabla hawajaingia awamu hii ya Valentine, wajue nini wanachosherehekea. Valentine kimsingi ni sherehe ya kipagani ambayo ilikuwa inasherekewa na watu kutoka taifa la Misri na baadaye ikasambaa Ulaya. Lakini lengo la hii sherehe ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Mungu mmoja aliyekuwa anaitwa Lupercalia. Lupercalia alikuwa mungu ambaye leo tunamuita Bahali. Ni mungu aliyehusika na mtu mmoja kwenye Biblia, ukisoma Mwanzo, anaitwa Nimrod. Nimrod alivamiwa na haya mamiungu, akamuua baba yake ili amuoe mama yake Semiramis. Kwa baada ya hapo ndio wanadamu wa kwanza kupokea mambo ya kichawi wakati ule wa mnara wa Babeli, wakawa wanaabudiwa kwa sababu hakuoa kawaida, alimuua babake akawa amemuoa mamake, kwa sababu mamake aliingiwa na pepo lingine linaloitwa Maashtoleth, yani malkia wa mbingu, ambaye mara nyingi huwa wanakuwa na Baali. Huyu Lupercalia bahari. Sasa lazima tujue ilitoka wapi. Baada hapo wakaanza kusherekea, na walisherekea wakaunganisha na mungu mmoja ambaye yeye huyu ni mungu wa Lutuba, anaitwa Februata. Februata ambaye yeye alikuwa anasherekewa mwezi wa Februari. Februata alikuwa anasherekewa mwezi wa Februari kama mungu wa rutuba. Rutuba hii ilikuwa ni fertility, ni katika hali ya uzalishaji. Kwa wakati huo watu walikuwa wanasherekea, haijalishi ni baba ni mtoto, wanafanya tu mapenzi ovyo, haijalishi ni sehemu ya haja kubwa au sehemu ya haja ndogo, mtu anatumia sehemu yoyote ya mdomo ya nini kufanya mapenzi. Kulikuwa na uchafu usio kawaida, na nafikiri iliwatokea hata Wanaisraeli wakati Musa amepanda mlimani, walipomdanganya Haruni atengeneze ndama, yule ndama ndio huyu Lupercalia, yani bahari. Mara nyingine bahari anatokea kama ng'ombe. Walitengeneza ndama wa dhahabu ambaye baada ya kuanza kuimba zile nyimbo wakafanya ile sherehe tena, walizini kiasi kwamba Musa mwenyewe aliua zaidi ya watu 3,000 aliposhuka kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Kwa hii siku inamghadhabisha sana Mungu kwa sababu hata watu wa Mungu wameihalalisha. Sasa ilikuweje mpaka Valentine? Ilikuwa Valentine kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Saint Valentine wakati wa mateso ya Wakristo, kipindi cha Roman Empire, kipindi cha dola ya Rumi. Dola ya Rumi wakati wanatesa Wakristo, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtakatifu Valentine alimpenda mtu mmoja ambaye anatoka kwenye familia ya watesi wanaotesa Wakristo. Kwa alipogundua yule mzazi kwamba binti kapendwa na Valentine, akaamua kumfunga Valentine. Kwa Valentine alimaintain upendo na yule binti mpaka siku anauawa, siku ya tarehe 14 Februari, ambayo aliandika ya kwamba upendo utadumu hata kwenye kifo. Kwa hii siku ilizaliwa baada ya Valentine, Saint Valentine kuuawa, ambayo sasa ilichukuliwa na kanisa moja la Kikristo kwamba ili wawawini kipindi kile baada ya Roma kuadapti Ukristo ikazaa Roman Catholic. Walichokifanya, waliamua hii sherehe ya kipagani kwa sababu wengi walikuwa wanaitumia hiyo February kufanya hayo mambo, kwamba waihamishe ikae Kristo iwe Valentine Day. Kwa walichokifanya wakaungana nao kwamba tutaendeleza mnachoifanya, ila kiitwe kwa jina la yule ambaye alikufa kwenye siku hiyo kwa ajili ya upendo huo. Kwa ikawa makubaliano hayo, basi walipokubaliana, basi ulimwengu wote leo unasema Valentine Day, lakini haujui ni sherehe ya kipagani inayohusika na kuamsha mapenzi.
Ambaye yanamuuzi Mungu. Kumbuka uasherati wakati wote Mungu hakuvumilia, Sodoma na Gomora hakuvumilia, hata wakati huu Mungu hauvumilii. Hauvumilii kabisa. Anasema dhambi utazifanya, dhambi utazifanya, lakini dhambi ya uasherati inafanywa kwenye mwili na inawaharibu watu wengi. Sasa kinachomuuzi Mungu, achana na watu wasiomfahamu Mungu. Hata Wakristo wengine wanaandaa makongamano kwenye siku hizi, hata hapo Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, mikoa mbalimbali watu wanaandaa makongamano, hawajui ni Mungu kabisa anayehusika na mapenzi yuko kwenye anga, Mungu mume ambaye anaitwa Baali na Mungu mke ambaye anaitwa Ashtoreth. Wamewaficha watu. Ndio maana Biblia inasema mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani ya moyo wake. Kwa maana hii imefichwa, na Biblia inaonyesha kabisa nguvu ya shetani ni giza. Maana yake shetani hakuletei kitu ambacho utakiona kwa macho mawili, atakificha ili akuharibu wewe. Ndio maana tunaita ufalme au nguvu za giza, sio nguvu za nuru. Na giza nguvu yake ni kuficha. Kwa shetani ameficha kitu kwenye hii siku ya Valentine kinachoua vijana, kinachoua mpaka watoto, kinachoua, kinavuruga. Ndio maana utaona hii siku sasa, baada ya hii siku watu wanakuwa wanafanya ngono, watu wanaharibu mahusiano, watu wanapeana mimba, watu wanafanya ushoga, watu wanafanya machukizo ya kila aina, watu wanaanguka hata walio ndani ya kanisa, kwa sababu nguvu inayosukuma watu washerekee hii siku ni nguvu ya mungu wa kipagani huyu niliyemsema, ambaye tangu mwanzo watu walikuwa wanamsherekea. Kwa hiyo imefunikwa funikwa tu, lakini inaendelezwa sasa ulimwenguni kote. Shetani ameukamata ulimwengu. Nikiwa kwenye maono jana nikiwa kwenye maono nikashangaa na wahudumia watu na waona kama wako uchi. Bwana akanambia nguvu imeshaanza kuingia. Nikamwambia nguvu ipi? Ananiambia ni nguvu ya huyu mungu wa kike, mungu wa upendo. Kwenye taifa la Rumi aliitwa Venus, yani a goddess of love, aliitwa mungu wa upendo, yule Artemis ambaye kwenye Biblia wamemsema, ambaye hata Paulo alipomtikisa walishangilia zaidi ya masaa mawili wakitaka kumuua Paulo. Pepo mbaya sana, pepo wa ngono, Yezebeli huyu anayeangusha watu wengi. Hii siku ni ya kipepo, wala mtu yote wa Mungu nakusihi, Bwana ameniambia uepuke hii siku, wala usijiunganishe kwa namna yoyote. Sasa kwa mfano, lile ua lady, lile ua la jekundu linawakilisha mungu wa Artemis ambaye ni Venus, mungu wa upendo, goddess. Ni mungu wa kike, ni mungu wa upendo ambaye anatumia lile ua kuwaunganisha watu. Ule mshale na ule moyo ni mtoto wake, ni mtoto wake ambaye kimsingi aliitwa Cupid. Huyu mtoto aliitwa Cupid. Alikuwa ni mtoto wa kipepo ambaye alikuwa anasherekewa. Yeye mara nyingi anaonekana kama malaika mdogo, ana mabawa, kashika mshale ambao mbele una moyo, anauvuta. Biblia inasema hivi, tukiepuka mishale ya moto ya uovu. Hii ni siku ambayo watu wanapelekewa mshale wa kupendana, sivyo ambavyo Mungu anataka, ili makusudi ya Mungu yasiye. Kumbuka Mungu ndio ameumba upendo, lakini shetani anavuruga kila kitu Mungu alichotuletea ili kuvuruga. Sasa hii siku ni lango la kuzimu kuachilia nguvu ya ngono, uasherati, ushoga, uchafu wa kila namna, ili Mungu auzike. Na unajua Mungu akiuzika analeta laana kwenye familia, laana kwenye wazazi, laana. Unajua hili swala linaharibu mambo mengi sana, mambo mengi sana. Sasa tunarudi kusema hivi ya kwamba turudi kwenye mtiririko. Biblia inasema hivi katika Yeremia 10:2, msijifunze njia ya mataifa. Kwa wana Tanzania ambao mlikuwa mwelewi kuhusu Valentine, nimeongea kifupi. Ninaamini utanifuatilia hata kwenye YouTube yangu, utafuatilia kwa watumishi ambao wanarusha hapa. Nitarusha mafunuo zaidi haya ambayo niliona. Na nilichoona cha mwisho, niliona watu wako uchi, nikaona nyoka zinaingia makanisani, nikaona nyoka zinaingia makanisani, nikaona nyoka nyingi zinaingia. Bwana akanambia angalia. Baadaye nikaona mbwa, nikaona na goat, yani mbuzi. Sasa nikuja kufuatilia, huyu Mungu alikuwa anasherekewa kwa njia ya mbuzi na mbwa, kwa sababu ni wanyama pekee walio na hisia za juu kimapenzi, ambao walikuwa wanatolewa sadaka purpose ili kustimulate, kuwasisimua watu katika dimbwi la mahaba lisilo la kawaida. Kwa unashangaa hii siku inatumika kumwaga roho za kuangusha watu katika uchafu wa aina zote ambao Mungu amesema uwe mbali nao. Mungu akubariki sana. Mtazamaji unayeniangalia hapa ni Nabii Deo Njeni. Nipo Mwanza Igoma. Ili kupata msaada wa kiroho, unahitaji Kujua uwanja ambao tunatumia vitu kwenye social media. Ya kwanza ni YouTube channel yetu. Ukiandika Nabii DL Njeni, Nabii DL Njeni au Huduma ya Utukufu wa Mwisho, basi nakuletea zile results. Hiyo ni YouTube. Lakini Facebook nina account yangu inaitwa Last Glory Ministry. Ukiandika hivyo itakuletea. Lakini pia nina page ya Facebook inayoitwa The Last Glory Ministry. Vivyo hivyo nipo Instagram pia, na ukiandika The Last Glory Ministry utatupata. Karibu, tupo huko. Lakini pia kwenye mtandao ambao tunaurusha wa TV, kwa TV ya nchi, tuko kila siku Jumamosi saa 1:30 Star TV. Mungu akubariki. Humo utapata mafundisho, utapata update za unabii, maonyo, faraja na kila huduma ambayo Mungu ametupa. Huduma yetu ni ya kinabii na lengo letu ni kufanya Mungu adhilike kwa njia ya tawi hilo katika matawi matano ambayo Mungu ameyatoa: mtume, nabii, mchungaji, mwalimu. Basi tunamdhilisha Mungu kwa njia ya unabii. Mungu akubariki. Na kuremind tena ni Nabii D. Aaron Jane. Karibu Mwanza, Igoma, na Mungu awabariki sana. Amen. Namba zetu za simu tunayotumia sana, simu ya huduma ni ya Voda 0756 28 52 65. Nirudie tena 0756 28 52 65. Mungu akubariki sana.
BMG pamoja daima.